Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, ikiwa ni siku ya Ijumaa karimu kabisa ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Na ikiwa tarehe ni 15 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2022, hapa mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Samia awavaa vigogo kweupe, achukizwa na urasimu kuwakwamisha watu wanaokuja kuwekeza nchini, hivyo ataka sekta binafsi ishirikishwe zaidi, wenyewe wafunguka kinachowakwamisha. Okay, hii ni Samia awavaa vigogo kweupe. Na hapa inasema kwamba Dr. Slaa asema safari ya demokrasia bado ni ndefu. Hapa anasema kwamba siri ya aliyevunja nyumba watoto wasirithi. Okay, watoto wasirithi. Naam, kumrazi, naona maneno yamekuwa madogo kidogo. Hapa nasema kwamba hatari mpya wanaotunza wagonjwa wa aina hizi ni zipi? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, mezani na kutoka gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutupasha kwamba hoja 10 za Chadema kushuka bei ya mafuta. Hizo ni hoja 10 za Chadema ambazo ya hii hoja ya kwanza ni ruzuku ya shilingi 500 lita ya mafuta, pili serikali kubana matumizi, tatu kuhamia uhimilivu shilingi, nne matumizi ya gesi kwenye magari, tano ruzuku ya waigizaji wa mafuta, sita kasi ya kuvutia wawekezaji, saba ni mikutano ya kidigitali, nane ni uwekezaji wa miundombinu gesi ya asili, tisa ni umeme kwa wingi viwandani na 10 ni uzalishaji wa bidhaa za ndani. Hizo ni hoja 10 za Chadema kushuka bei ya mafuta. Nipashe bado katika habari kuu linaendelea kutupasha kwamba Samia amkumbuka Mkapa kushirikisha sekta binafsi. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako hili hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Huku nako malori ya mizigo kuzuiwa kuingia Dar es Salaam ni vipi na inakuwaje? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili hili la Nipashe. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Sterling rasmi mali ya Chelsea, huku nako Simba safarini Misri na Mbeti. Hapa nasema kwamba hatimaye Dar es Salaam Yanga African yaonyesha ukubwa ni baada ya Aziz Ki kutua nchini na kumalizana naye, sasa yajipanga. Okay, naam. Wamachinga sauti ya wanyonge ndio gazeti ambalo nalo mezani hapo, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Mrema ahubiri tume huru ya uchaguzi, aikana katiba mpya mbele ya kikosi kazi. Okay, na hapa sema Samia kuasisi watangulizi katika utawala wake. Naye Waziri Bashe ateta na makamu wa rais Benki ya Dunia katika maboresho ya sekta ya kilimo. Katika sakata la Samia kuasisi watangulizi katika utawala wake, hiyo ni Mkapa ameweza kushirikiana na sekta binafsi katika kukuza na kuimarisha uchumi wa nchi. Naye Kikwete kukaribisha na kuwatengenezea mazingira mazuri wawekezaji nchini. Naye Magufuli ujenzi wa miundombinu ya afya, elimu na sekta mbalimbali katika kujenga taifa bora la kesho. Hiyo ni Samia kuasisi watangulizi wake ambao wameweza kupita katika utawala wake. Okay, hilo ni gazeti lako la Wamachinga. Wamachinga bado inaendelea kutujuza kwamba UNESCO yaridhia fidia makazi mapya kule Msomera, yaipongeza Ngorongoro katika kutunza na kutathmini urithi wa dunia kwa kuzingatia maelekezo ya maktaba ya UNESCO. Hivyo Dr. Ndumbaro, Profesa Sendeka wabainisha kuwa changamoto zote zinasababishwa na wanaharakati walowezi ili kuwapotosha wananchi. Okay, naam.
Wamachinga tugeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa katika habari picha, hicho ni kikosi Yanga ya tamba kutikisa Afrika, ujio wa Aziz Ki, naye Yanga ya mpa mkono wa kwaheri Deusi Kaseke, bila kusahau Baba Levo naye amuonya Rayvanny dhidi ya kuondoka WCB. Huyo ni Baba Levo amuonya Rayvanny kuondoka WCB. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata gazeti lako la Machinga kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Jamvi la habari gazeti lako ndio linalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia apiga chapo sekta binafsi katika kongamano la kumwenzi Mzee Mkapa. Ameweza kuwakumbusha watendaji wake kujali maslahi ya wananchi. Hivyo asema serikali ya awamu ya tatu ilifanikiwa kwa kuifungulia milango sekta binafsi. Okay, naam. Huku nako Gekuru amesema msiwafiche watoto wenye ulemavu wakati wa sensa. Okay, naam. Jamvi la habari tugezo nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Simba Sports Club ya saini dili la miaka 5 ni la udhamini na kampuni ya michezo ya kubashiri ya Mbeti. Okay, naam. Huku nako Geita Gold na kocha Ndayagire waweza kumalizana nao, mastaa watano wa Simba waachiwa kule Dar es Salaam. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiyo gazeti ambalo linalo hapa mezani, nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba CCM yasifu uzalendo wa Dr. Omar Maalim Seif, huku nako Samia asema tumaini sekta binafsi, bila kusahau serikali kuweka bei elekezi bidhaa zinazonunua. Okay, bidhaa ambazo zinanunua serikali imeweza kutoa bei elekezi. Hapa nasema kwamba mwanamke adaiwa kuua mwenzake akidhaniwa ni mwizi, huku nako jaji mkuu atoa mbinu migogoro ya ardhi. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 16 kwenye gazeti lako hili hili la Habari Leo. Habari Leo tugeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Uwoya ataka kujiajiri kuajiri wa kumchekesha. Huyo ni Uwoya ataka kuweza kumwajiri mtu kwa ajili ya kuweza kumchekesha. Naye Msuva aeleza kilichomkuta kule Morocco na udhamini mnono wa Simba Sports Club. Utapata taarifa hiyo kiundani zaidi kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani kuhusu udhamini mnono wa Simba Sports Club. Uhuru Vijijini ndio gazeti ambayo ninalo hapa mezani Ijumaa ya leo, karimu kabisa mubashara hapa katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu inaanza kwa kutujuza kwamba kumbukizi ya Mkapa, Rais Samia ataka maboresho ya afya, aagiza tathmini ya mkakati wa miaka 5, hivyo aimiza ushirikishwaji zaidi wa sekta binafsi, pia wastaafu. Mbenki Chisano wanena mazito. Okay, bila kusahau CCM ya waenzi Dr. Omar naye Maalim Seif, nayo Benki ya Dunia yaridhishwa na Tasafu. Bila kusahau katibu mkuu kiongozi awafunda watendaji. Huyo ni katibu mkuu kiongozi awafunda watendaji. Hapa anasema kwamba wanaume wahofia wake zao kubadilika kitabia baada ya kuwawezesha kiuchumi. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 16. Wanaume wahofia wake zao kubadilika kitabia baada ya kuwawezesha kiuchumi. Naam. Uhuru Vijijini tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba bilioni 1.6 fedha anazotakiwa kulipwa mchezaji huyo na timu ya Wydad Casablanca. Okay, na Simon Msuva anika mateso aliyoyapata. Okay, naam. Hapa sema mtuhumiwa wa kuuza vifaa feki vya Simba Yanga mbaroni kule jijini Mwanza. Huyo ni mtuhumiwa ambaye anadaiwa kuuza hizo jezi feki ameweza kuwekwa kizuizini kule jijini Mwanza. Taarifa na kiundani zaidi utaipata katika gazeti lako la Uhuru upande wa michezo na burudani. Okay, naam.
Majira, gazeti huru la kila siku, ndo nalo mezani hapa, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba askofu awashukia viongozi wa dini ni wale waliogeuka mawakala na wanasiasa, awaonya kwa kuchochea migogoro makanisani na kuomba msaada wa rais, awataka waombe nchi. Okay, naam. Huku nako NBS yani kama tunda filamu ya Royal Tour. Okay, naam. Majira tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inachuza kwamba Msuva afunguka kesi na Wydad Casablanca. Huku nako Dar es Salaam Yanga African ya muaga Kaseke. Hao ni mabingwa wa nchini mara 28. Klabu ya Dar es Salaam Yanga African imeweza kumuaga rasmi mchezaji wake Deus Kaseke jana kwa kumtakia kila laheri huko aendako. Okay, naam. Raia mwema muungwana ni kitendo. Siku ya Ijumaa ya leo, ili gazeti katika habari kuu kurasa zake za mbele nalo hapa tukilinyanyabua linaanza kwa kutujuza kwamba mtoto wakati moto wa katiba mpya wa pamba, mwanasiasa mkongwe ataka tume ya Warioba ifufuliwe, awashangaa wanaotaka tume huru kabla ya katiba mpya. Okay, nao Chadema ya vurugwa, yasema serikali imeshindwa kutafuta changamoto za wananchi, hivyo yataka ishushe bei za bidhaa kwa kuondoa tozo kwenye petroli. Naam, Shaka naye anasemaje? Shaka anasema Shaka alilia nyayo za Seifu ataka zifuatwe, akisema aliacha deni la amani na utulivu, hivyo azuru kaburi lake pia la Dr. Omari yaliyoko kule Pemba. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili na wa tatu. Okay, naam, Raia Mwema tugeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Zambia Morocco zaweka historia, huku nako Simba Sports Club ndiyo kwanza tunaanza majembe mapya kuendelea kushuka. Taarifa ya kiundani utaipata katika ukurasa wa 19, tukiona hapa katika habari picha au ni baadhi ya wachezaji wa Simba wakiwa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere tayari kwa safari ya maandalizi kule Misri kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano. Okay, naye CR7 Cristiano Ronaldo ataka kucheza na Messi katika klabu ya PSG. Daily News ndio gazeti ambalo nalo hapa mezani, nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba government move to tame found in public performance. Okay, naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti kwa siku ya leo, siku ya Ijumaa kabisa, ikiwa tarehe ni 15 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie Ijumaa njema kabisa na weekend njema iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.